Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhabibi Yahya, alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathira tayyiban barakan fih, thumma salatu wassalam ala ashraf anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bil ihsan ila yaumiddin. Wapenzi wafuatiliaji, mada mbele yenu kwa siku ya leo ni jicho la hasidi, aini. Jicho la hasidi. Vipi utaweza kujikinga au kupunguza makali na macho ya mahasidi? Kwa sababu elimu inakubali, wanawazuoni wanakubali kwamba kila mwenye neema anahusudiwa. Tumesema fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, hakika kila mwenye neema anahusudiwa. Lakini ina hainu haq, hakika jicho lipo. Hakika jicho lipo. Sasa ni mambo mangapi ambayo ukiyafanya yanaweza yakafubaza ile hali ya macho ya watu kukuhusudu? Hasadi ipo maofisini, hasadi ipo kwenye usafiri, hasadi ipo fi kulli makani, kila eneo hasadi utapatana nayo. Na mtu kati ya watu ambao wamefeli ni yule ambaye atakuwa ahusudiwi. Ukiona uhusudiwi au uonee wivu, basi wewe jua umefeli. Kwa hiyo nikaona nije na mambo sita ambayo kama utadumu nayo kwa kuyafanya ukakithirisha siku hadi siku, asubuhi na jioni, usiku na mchana, ukakithirisha haya mambo, yana asilimia 80 ya kufifisha na kufubaza sihiri, ya kufubaza hasadi za watu ambazo wanakuhusudu. Na moja kati ya mambo hayo, manake kuna dua za kusoma visomo, lakini na baadhi ya mambo. Moja kati ya dua hizo, kwanza kabisa dumu na dua inayosema, na huu ni uradi utaupata katika vitabu, katika mlolongo wa azkaru sabah wa masaa, azkari za asubuhi na jioni. Bismillahi alladhi la yazurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim. Ukidumu na huu usemi hautopata kuzulika na chochote. Hautopata kuzulika na chochote. Lakini na dua hizi zikisomwa kwa Kiarabu, hizi nyiradi inawezekana watu tukashindwa kuzichukulia uzito kwa sababu wengi hatusikii Kiarabu, yani hatuelewi maana yake. Lakini bismillahi alladhi la yazurru ma ismihi shay'un fil ardi wala fis samai wa huwa as-samiul alim, kwamba kwa jina la Mwenyezi Mungu, Mungu ambaye, Mola ambaye la yazurru ma ismihi, hakuna chochote ambacho kinaweza kuzulika, yani kama ambacho kinaweza kuzulika kwa jina lake. Likitangulia jina la Mungu hakuna kitu ambacho kinaweza kuzuru fil ardh wala fis samai wa huwa samiul alim, wala mbinguni hakuna chochote ambacho kinaweza kikazuru kama litangulia jina la Mungu. Wa huwa samiul alim, na yeye ni mwenye kusikia, alimu, mjuzi. Mungu anasikia sauti popote inapotokea. Maana yake kama utatanguliza dua hii popote linapotajwa jina lako, au wakakaa wenye kuzungumza kukupangia mpango katika mipango, wakazungumza kwa lugha yoyote, basi inshallah biiznillah Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia. Lakini dua imesema alimu, maana yake mjuzi, atajua namna gani ya kuweza kukabiliana vitimbi vyao, namna gani ataweza kukuokoa. Mungu afundishwe namna ya kukuokoa katika taabu na matatizo. Lakini nyiradi ya pili ambayo tuweza kuona wote kwamba ni nyiradi ya kawaida, lakini lau utadumu nayo na kuhakikishia sahibu, kama kuna mwenye kukuhusudu, hasadi ya aina yoyote iliyofanywa na mwanamke au mwanaume, hiyo imeshirikiwa mchana au usiku, hata kwa kikundi, basi inafifia. Na lau utakithirisha na kukithirisha, mwisho wa siku itapotea kabisa. Si maneno makubwa, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Maneno haya utayaona ni mafupi, lau utayasema fi sabah, katika asubuhi mara saba, Lakini pia lau utayasema katika jioni sabat marat, mara saba, basi yanafifisha hasadi. Lau yoyote amekufanyia katika vitimbi vya kidunia na matatizo, basi itafifisha. Na kama nilivyoweza kusema hapo awali kwamba wengi hizi nyiradi na haya maneno huyaona ya kawaida kwa sababu yamesemwa kwa Kiarabu na wengi hawaelewi, kuyaona kama ni mafupi, lakini yana maana nzito sana. Hasbi Allahu, anamtosheleza Mungu. Anamtosheleza Mungu. Hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil. Anamtosheleza Mungu na hakuna anayepaswa kuabudiwa isipokuwa yeye. Tawakkaltu, yani mtegemewa, tegemeo langu, tawakkaltu, tegemeo langu, wa huwa rabbul arshil azim, na yeye ndiyo Mola wa kiti cha enzi. Lau kuna wafalme, lakini mwenye kiti chake cha kifalme ni yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tumakinike na haya, na wallah hatujakosa kitu sisi kwenye Qur'an na mafundisho ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam, lakini na jambo jingine, almuawidhatain ni zile sura tatu ambazo ni kul huwallahu ahad, kul a'udhu birabbil falaq, lakini kul a'udhu birabbin nas. Ametuambia Mtume katika hadithi ambayo imepokelewa na Tirmidhi kwamba yoyote mwenye kuzisoma hizi sura basi zitamtosheleza na kila jambo. Lau Waislamu na wasiokuwa Waislamu tungekaa na kuizingatia Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu